Nauli ya usafiri inatarajiwa kupanda rasmi kwa asilimia 30 kuanzia kesho Julai tarehe 5 kote nchini. Huu ni uamuzi ulioafikiwa na muungano wa wamiliki wa magari ya umma MOA. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa MOA Albert Karakacha alisema kuwa wanachama na wadau katika sekta hiyo waliamua kuongeza nauli kutokana na kuongezeka kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16 uliotangazwa wiki jana. Gloria Musimbi na zaidi.
Siku chache tu baada ya wamiliki wa matatu nchini kutishia kuongeza nauli kufuatia ongezeko la bei ya mafuta, muungano wa wamiliki wa matatu nchini MOA sasa kimetangaza kupandisha nauli kwa asilimia 30. Hii ni kutokana na ongezeko la hivi majuzi la bei ya mafuta lililoletwa na mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Tungeomba wananchi kuanzia leo, kama wenye matatu tumejaribu kuongeza nauli za matatu kufikia 30%, na si kwa kupenda kwetu. Tumeongeza nauli kwa sababu tumeona vitu zimeanza kwenda juu. Finance bill imeweza kuweka vitu zikapanda juu.
Akihutubia wanahabari, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu MOA Albert Karakacha ameitaka serikali kutoa ruzuku kwa bei ya mafuta kwa waendeshaji wa umma na kuwapunguzia mzigo waendeshaji matatu na abiria kwa jumla.
Okay, how we arrived at the 30%, we consulted widely with our membership countrywide. And if you go deeper, the spare parts have gone up. If you go deeper, the loans have gone up with 5%. The tires have gone up. That's how we arrived at 30%. And maybe in future, we may be consulting the guys how to see how we can bring our own fuel. And then from there, we'll see how we can talk to the government to bring the taxes down so that we can try to help the common mwananchi.
Hata hivyo, alibainisha kuwa wanatambua hali ya sasa ya kiuchumi na kuhakikishia wasafiri kuwa kama muungano watatafuta suluhu zote endelevu ili kupunguza athari kwa abiria.
Tunaomba abiria wetu kuwa waweze kutuelewa, sio kwa kupenda kwetu, na tukiendelea tutajaribu kuona vile tutakaa na serikali, tuone vile tutasaidiana, kuweza kuona vile tutasaidia raia wasiweze kuumia kabisa.
Karakacha pia aliwaonya wahudumu wa matatu dhidi ya kuchukua fursa ya kupandisha nauli na kuwatoza kupita kiasi abiria wao kinyume na chati kamili ya nauli itakayotolewa.
Passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long distance travelers. Among comprehensive fare chart will be shared with the media for the public reference.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.